Maji sasa nipo na Mshomari, mtoto mwenyewe anasema yeye ni mtoto wa dada, Mr Presenter. Kushoto kwangu niko na shemeji. Tunataka tufahamu katika maandalizi ya EP ya Mr Presenter nini kiliwazuia, mambo gani yalitokea, lakini kikubwa zaidi unatakiwa kufahamu kwamba siku ya leo ilikuwa ni uzinduzi wa EP ya Mr Presenter ambao umeweza kushuhudia vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwenye mkoa wa Songwe, lakini pia wilaya ya Mbozi kiujumla. Mshomari, kwa uchache kabisa nataka kufahamu mpaka umefikia hapa, hebu tuambie siri ya mafanikio ni nini?
Bana, siri ya mafanikio nadhani ni kuongea vizuri na watu na kushirikiana vizuri na watu. Wewe mwenyewe unafahamu pia ni moja kati ya watu ambao tumeshirikiana since day zero. Kwa kikubwa ni hicho tu, kuongea vizuri na watu, na watu ndio walionisupport sana mpaka kufikia hapa. Nikizungumzia watu nazungumzia wadau ambao pia wamenisupport pamoja na wadau wengine kama nyie ambao mmenisupport. Kwa hiyo siri kubwa ni hiyo tu, kujuana na watu vizuri.
Kulikuwa na dhana kubwa sana kwa wasanii wa mkoa wa Songwe kwamba hawawezi kufanya vitu kama hivi pasipokuwa na mitaji yao wenyewe binafsi. Kwako wewe ikoje?
Mimi nadhani ni hii dhana ni dhana potofu. Inabidi pia wasiweke sana hii dhana, kwa sababu inawezekana ukiamua. Kikubwa tu ni maamuzi. Wasanii wa Songwe hawajaamua kufanya maamuzi. Unajua mtu kama unaweza ukaenda zako labda sehemu kula bata ukaumiza 300,000, ukaipoteza 300,000, 400,000, na show zetu sisi ni loko. Ukiona 500,000, 400,000 unaweza ukafanya show yoyote ile pale kutokana na aina ya show zetu ambazo huwa tunazifanya. Kwa hiyo ni maamuzi tu. Hiyo dhana pia ya ni kwamba mitaji yao sijui ni vipi, hata wasiiweke sana.
Mbeleni tunategemea utaingia kwenye ndoa hivi karibuni kama ambavyo shemeji yuko jirani hapa. Unaonaje maisha ya muziki na familia kwa upande wa ndoa? Kuna ugumu wote ambao unadhani utaupata hapo baadaye?
Kama atakuwa kama hivi alivyo, sidhani kama kutakuwa na ugumu. Ila kama akibadilika, kwa sababu unajua pia ndugu zetu waga wanabadilika kutokana pia na mazingira. Sometimes unakuta wivu umepitiliza, kuna zile jealousy ambazo zinatokea, anaweza kaanza kubadilika ghafla. Kwa kisha badilika najua itanipa ugumu, lakini akiwa hivi kama alivyo ambavyo ananisupport, anasupport kile kitu ambacho nakifanya, naamini hakutakuwa na ugumu wowote.
Mr Presenter imefaana sana. Mimi nasema imefanikiwa kwa kiwango kikubwa tofauti na show zingine ambazo zimekuwa zikitokea mkoa wa Songwe. Sasa hivi tunajua iko mtaani na iko sokoni. Tutegemee nini baada ya Mr Presenter?
Mambo ni mengi sana ambayo tuyategemee. Nadhani safari yangu ya muziki rasmi imeanza mwaka huu. Japo pia nimeanza kufanya muziki muda mrefu, lakini nilikuwa nafanya for fun, najua. Mimi napenda sana kuigiza kuliko kuimba. Lakini nimegundua kwenye kuimba pia nafanya vizuri, yamkini huenda kuliko hata kuigiza. Sasa safari ndio imeanza. Yaani kama ni mtoto ndo kwanza amezaliwa.
Mr Presenter anakuambia safari ndio inaanza, kaa mkoa wa kula kwa wasanii wa Songwe. Mr Presenter ameanza, wewe ukiwa umelala basi utakuwa umelala mazima. Shemeji, nataka kufahamu ulipata wakati, kuna wakati gani mgumu ambapo ukiwa unamnusu shemeji anaingia studio usiku, anatoka na nini, video zingine tumefanya usiku, inakupa ugumu gani katika kuhakikisha kwamba unaendelea kumhandle huyu jamaa?
Ugumu upo. Ikiwa mi kama mwanamke wake, kama mke wake mtarajiwa, pia mzazi mwenzake, ugumu upo. Unajua wivu, wanawake tuna wivu. Kwa hiyo ile akisema mke wangu niko studio sijui nini, mida mibovu usiku, wivu upo, najisikia vibaya, lakini kuna muda najishauri tu mwenyewe, anafanya ni kazi ambayo ni hobi yake, pia inaweza ikamletea manufaa yeye mwenyewe. Kwa hiyo naiacha liwe hivyo kama ilivyopangwa.
Sasa umekuwa ni moja ya shuhuda wa tukio hili kubwa ambalo limefanyika na Mshomari. Una nini cha kumwambia sasa baada ya kuona hili?
Mi cha kumwambia sina kingine zaidi ya asikate tamaa. Basi na mimi nitakuwa nyuma yake kwa vyovyote vile, sio kipesa, sio nini, lakini hata kuwa nyuma yake tu kwa kumsupport na kumtia moyo inaweza ikamsogezea hatua mbele.
Asante, nilikuwa na Mr and Mrs Presenter, mimi nitawaita hivyo kwa siku ya leo ambapo tumeweza kushuhudia uzinduzi mzima wa EP ya Mr Presenter. Sasa hivi inapatikana kwenye digital platform zote. Unaweza kuangalia YouTube pale kwenye account ya Mshomari mtoto wa dada, utaipata pale full. Utaweza kutazama, utajua ni nini kimefanyika. Lakini amekuambia safari ya muziki ndio kwanza imeanza. Nikuombe mpenzi mtazamaji ambaye unatazama sasa hivi, ingia kwenye account ya Mshomari mtoto wa dada uweze kuangalia hizo video, weka maoni yako pale, lakini tegemea muziki mzuri kutoka kwa Mshomari. Mimi namwamini kwa sababu nimeshafanya naye kazi na nadhani ukisupport wewe, kesho na kesho kutwa tutamwona Mshomari mbali zaidi ya tunavyoona leo. Asante kwa kuwa nasi mpaka wakati mwingine. Ulikuwa unaangalia Kayuni Online TV. Asante.